Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Isabela, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 914 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode ya 4 leo hii hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini huko katika application ya SMX hapo simulizi hii ya Isabela imeshakwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5. Cha kufanya ni kuingia huko kwenye application hiyo ya SMX app, alafu na enjoy mwendelezo wa simulizi zetu nyingi tu ambazo zinapatikana huko, na sio hii moja tu ya Isabela, ziko nyingi sana ambazo inawezekana ukaenjoy sana kuzisikiliza huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 3 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Isabela amesubiria sana kuona kaka yake Kadoda pamoja na bibi yake hawarudi, ghafla akaona wakiwa wanakuja wakiwa na mapanga yamelowa damu, halafu Njenje alikuwa amekata moto amebebwa hivi. Ni kitu gani ambacho kilitokea? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4. Mara baada ya kumwona Isabela alikuwa ameshapita, wakina bibi Mbuya Mbutu walichomoka pale kichakani na kuanza kutimua mbio kwenda mtoni. Walitimua mbio sambamba na bibi Mbuya, licha kwamba bibi huyo alikuwa ni mzee sana, lakini alikuwa nao bega kwa bega katika kutimua mbio. Dakika chache sasa walikuwa wameshakaribia mtoni kabisa. Sasa walianza kumwona Yenda alikuwa amekaa kwenye jiwe. Waliongeza mwendo zaidi na kuanza kuingia kwenye maji. Yenda alikuwa ameshaona kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia kwa nguvu na walikuwa na mapanga ambayo walikuwa wameshikilia mikononi. Kiukweli alikuwa ameshaelewa kabisa, maana walikuwa karibu yake zaidi. Hapo akawa anajipange kivingine kabisa. Alijaribu kuwasiliana na mlinzi wake Fadhila ambaye huyu alikuwa ameelekea kijijini na mpenzi wake James mjukuu wa mzee Komba. Na mara baada ya kuwasiliana na binti Nguva, naye pia alipata ile ishara ya kwamba Yenda yupo kwenye matatizo. Akamrudishia ujumbe pia, niko mbali kidogo lakini nakuja. Jitahidi kupambana nao na kuja kukusaidia. Kiukweli bwana Yenda hukuhitaji kabisa kupambana nao, maana hakutaka kabisa kuwadhuru. Kwa vile fikiria njia sahihi ya kuwazuia wasimsogelee, ndipo sasa alipopiga kelele, msinisogelee, msinisogelee kabisa kwa sababu mtaumia. Alizungumza vile bwana Yenda, lakini akina Kadoda walizidi kumfuata mbio mbio, na huku bibi Mbuya alikuwa ameishia kando ya mto akiwa anatazama tu vijana wake na kile kimfuko chake cha ushuzi kilikuwa mkononi tu. Hakuacha kabisa kujiuliza maswali kama yule aliyekuwa anamwona mbele alikuwa binadamu ama kilikuwa ni kiumbe tofauti. Hapo sasa akawa tayari kwa lolote lile, na kwa bomu lake alikuwa ameshikilia vyema kabisa mkononi. Alikuwa anasubiri tu kuona matokeo. Huko nako binti Nguva Fadhila akiwa amemwacha mpenzi wake James ambaye huyu alikuwa anamfahamu fika kwamba alikuwa ni Nguva, alianza kutimua mbio kuelekea mtoni, kisu kikiwa mkononi. Yenda alishangazwa kwelikweli na kiburi cha wale watu ambao walisha kuwapa onyo, lakini bado alikuwa anakuja mbio mbio kumfuata yeye. Akaona sasa bora wapatie onyo la pili ambalo hili aliingia kwenye maji na kisha kuvuruga kiasi cha kufanya wimbi kubwa sana la maji ambayo haya yaliwapunguzia kasi watu hawa. Alifanya vile makusudi kabisa kusudi wakimbie mapema, maana alijua kabisa kwamba endapo Fadhila atawakuta pale, maji yote yangegeuka damu kabisa. Huyo dada hakuwa na masiala kabisa. Na kitu cha ajabu ni kwamba wale watu walizidi kumsogelea vile vile, walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanataka kummaliza kabisa. Hapo sasa akawa na bora jaribu kupambana nao. Wakati anachukua maamuzi hayo sasa tayari walikuwa wameshamfikia. Mmoja akamrushia upanga kwa lengo la kumkata shingoni, lakini panga hilo akaliona na kisha kulikwepa, na huku alikuwa anamshushia konde zito la kifuani. Mwingine alikuwa karibu zaidi na kisha kushusha panga la mgongo, lakini kwa wepesi wa ajabu kweli kweli Yenda aliyumba pembeni kidogo, akamdaka mkono na kisha akamshindilia ngumi ya shavu, na huku alikuwa anapiga kelele, "Nyie watu nasema kwamba nitawaumiza, mnataka kitu gani kwangu nye?" Alikuwa anapiga kelele vile Yenda, lakini bado hakuwa amejibiwa kabisa. Zaidi alimuona mtu mwingine alikuwa ameinua panga lake tayari kwa kumshushia kichwani. Yenda kamwai na teke la kifuani ambalo hili likamtupa kijana yule na kuangukia pembeni. Bibi Mbuya Mundu alikuwa amesimama tu pembeni akiangalia mpambano. Alikuwa anashuhudia jinsi vijana wake walivyokuwa wanapata kipigo kutoka kwa kijana yule shupavu. Lakini cha ajabu ni kwamba kijana huyu alikuwa uchi kabisa. Hapa akaona kwamba bora afanye upelelezi wa kimila sasa.
Akaingiza mkono wake ndani ya nguo yake kifuani mwake, akatoa ilizi nyeusi, akaiweka kwenye paji lake la uso kwa mkono wake wa kushoto. Alifumba macho na kisha kuanza kuongea maneno ya ajabu kweli kweli kwa lugha ambayo haikuwa inaeleweka kabisa. Alikuwa anarudia rudia maneno na huko misuli ya shingo ilikuwa inaanza kukaza na kuonekana wazi kabisa shingoni kwa Bibi Mbuya. Wakati ule kipigo kilikuwa kinaendelea kuwashukia kina Kadoda. Yenda alikumbuka jambo moja kwamba binti Fadhila alikuwa anakaribia kufika pale, na endapo angeingia pale basi lazima pangechafuka kwa damu. Kwa hivyo akaona kwamba bora tumie busara kuwatawanya, vinginevyo angewaumiza ama kuwapoteza kabisa mashemeji zake hawa. Wakina Kadoda sasa walikuwa wanajitahidi sana kutumia uwezo wao wote kupambana na Yenda. Wakati ule pia Bibi Mbuya alikuwa anaendelea tu kuzungumza maneno yake na kuilize nyeusi ilikuwa kwenye paji lake la uso muda ule. Alikuwa anasikia kelele kali za vijana wake wakiwa wanalalamika tu kwa vipigo. Alifumbua macho na kisha kutazama mtoni. Alichokiona kilikuwa ni zaidi ya hatari, maana yule kijana aliyekuwa anapambana na vijana wake alikuwa amebadilika na kwa nguvu mkubwa kweli kweli. Alishuhudia vijana wake walikuwa wanapigwa kikumbo na kudondoka kwenye maji na huko Njenje alikuwa anapoteza fahamu kabisa kabisa. Kadoda alipomwona Njenje alikuwa amekata moto sasa, akajiinua haraka na kisha kwenda kumwinua. Kinje yeye aliona mwisho wao ulikuwa amefika. Kiherehere chake chote kilimwisha kabisa. Alibaki akiwa anajikojolea tu sambamba na kutoa hewa chafu ambayo hii ilikuwa inatibwa na maji kabisa na kuyafanya yaonekane kama ilikuwa inachemka hivi. Bibi Mbuya aliona sasa palikuwa pamenuka. Akaona kwamba bora sasa afanye kitu cha kuwasaidia vijana wake ambao sasa ni kama walikuwa wamebaki wawili tu mara baada moja kupoteza fahamu. Na hata kwa bahati mbaya aliona kwamba usingeweza kabisa kupambana na huyo kiumbe ambaye alikuwa anamshuhudia mbele yake. Hapo sasa alichukua kile kimfuko chake alichokuwa amehifadhi bomu lake, alifunua gauni lake na kisha kukiweka uvunguni mwa gauni hilo ambalo huwa abadilishi kabisa. Alikuwa amekiweka uvunguni mwake kile kifuko na kisha alianza kukata viuno kama vile alikuwa anacheza ngoma fulani ya huko visiwani inaitwa Kindombatu. Na kwa alikuwa anaongea maneno mfululizo kwa lugha ambayo hii mimi binafsi sijawahi kabisa kuielewa. Wakati ule pia Yenda yeye alikuwa anautazama wale binadamu na huku alikuwa anaamini kwamba tayari walikuwa wameshasalimu amri. Lakini ghafla akili yake ilimtuma mtazama yule bibi nje ya mto. Alipomtazama tu alimuona akiwa anafanya matendo fulani ya kichawi. Kwa uwezo ambao alikuwa nao Yenda, aliweza kugundua kwamba yule bibi alikuwa anafanya kitu gani. Ndipo sasa alipochukua jukumu la kwenda kumzuia Bibi Mbuya. Bibi Mbuya kuona hivyo sasa aliongeza kasi ya kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na huku alikuwa anarudi nyuma. Lakini Yenda alikuwa ameshakaribia hapo kitendo bila kuchelewa. Sasa Bibi Mbuya akatoa kile kifuko uvunguni mwake na kisha haraka sana akafungua. Na Yenda alikuwa anajaribu kupola lakini alikuwa ameshachelewa. Maana bibi alikwepa kidogo na kisha kuingiza mkono wake kwenye kile kifuko ambacho kilikuwa kimejaa ushuzi. Yenda naye kuona kwamba alikuwa amemkosa akaamua kujaribu tena, na hii ilikuwa ni kutokana na umbo ambalo alikuwa nalo, maana ilikuwa na mlazimu kubaki kwenye maji kule kule, na huko sehemu ya juu ya mwili wake ilikuwa anajaribu kusogea nchi kavu na kupambana na huyu bibi mkwe huyu. Yenda akarusha mkono wake kusudi kukwapua kile kifuko kutoka kwa Bibi Mbuya. Lakini pia wakati huo wale vijana wawili walikuwa wametoka kwenye maji na huku mwenzao alikuwa amemlaza chini kakata moto kabisa. Walikuwa wanatazama tu pambano la bibi na shemeji yao. Bibi aliuona mkono wa Yenda akakwepa tena na kisha akatoa mkono kwenye kifuko chake. Alikuwa ameufumbata hivyo na kisha akaukunjua na kupulizia kiganja chake kuelekea kwa Yenda. Hapo sasa Yenda aliona kitu kama moshi wa rangi ya kijani ukiambatana na harufu kali sana. Kabla hajachukua maamuzi yoyote, alianza kuona harufu ile ikimtibua na kuanza kujisikia vibaya. Mara kaanza kuona kizunguzungu, hapa akajua kabisa kwamba alikuwa amepatikana. Akaona sasa bora ajiokoe kwa kukimbilia kwenye kina cha maji na kisha apotee kabisa. Lakini hilo alikuwa ameshalichelewa, maana mwili wake ulianza kukosa nguvu kabisa na kuanza kulegea, na kisha akajimwaga kwenye maji pale pale. Mshambulieni, Bibi Mbuya alizungumza vile kwa sauti kubwa sana akiwaambia vijana wake. Hapo Kadoda pamoja na Kinje wakaingia kwenye maji sasa na kuanza kupapasa kwenye maji. Walikuwa wanatafuta tu mapanga yao ambayo haya walikuwa wamedondosha kipindi kile ambacho walikuwa wanapambana na Yenda. Walitafuta kwa pupa na huku uoga ulikuwa umewatawala, maana walikuwa waamini kabisa kama kweli Yenda alikuwa amekata moto. Wa kwanza kuliona panga lake alikuwa ni Kadoda. Alinyanyua juu panga lake na kisha kumshushia Yenda kifuani. Akaona Yenda alikuwa anajaribu kujitikisa akiwa anajaribu kujitetea, lakini hakuwa na nguvu kabisa. Kilichofuatia hapo ilikuwa ni mapanga mfululizo yakimshukia Yenda. Kuona hivyo sasa, Kinje naye ambaye alikuwa bado hajaliona panga lake aliamua kuinua jiwe kubwa na kisha kumshushia Yenda, na sasa ikawa ni panga kwa mawe. Lakini katika ukota ukota ya mawe Kinje aliliona panga moja, akalichukua na kisha kuanza kumcharanga Yenda.
Wakawa ni kama wanakata kuni kwa kupokezana hivyo, mfano wale watu ambao wanatwanga kinu kimoja hivi. Dakika chache baadaye sasa maji yote ya mtoni yaligeuka na kuwa mekundu kwa jinsi alivyokuwa ametapakaa damu. Muda wote Bibi Mbuya yeye alikuwa amesimama tu anatazama kibugo kile ambacho kilikuwa kinaendelea kumshukia mjukuu mkwe wake huyu. Alikuwa anatamani ataondoke na kichwa chake kabisa kusudi akamwonyesha Isabela, maana alikuwa amewasumbua sana kwa kukataa wanaume wa pale kijijini. Wakati bibi huyu akiwa anaendelea tu kutazama mapambano hilo huku akiwa anaamini kwamba Yenda alikuwa ameshapoteza maisha, ghafla akajishika sehemu ya makalio yake kwa mikono yake yote miwili akiwa anajiziba kama mtu aliyebanwa na haja kubwa hivi na kumvuruga tumbo hivi. Ghafla akashtuka tena na kurudisha kiuno nyuma na huku alikuwa anahamisha mkono mmoja mbele na kuziba kwenye kitumbo chake. Ni kama alikuwa amebanwa na mkojo hivi. Alitazama kushoto na kulia akionyesha kama ni mtu mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli. Akaanza kuzungumza yale maneno ambayo hayakuwa yanaeleweka kabisa, lakini hali ile iliendelea tu na kumfanya Bibi Mbuya aonekane akicheza cheza kama kiduku hivi, mkono mmoja mbele, mkono mwingine nyuma. Twendeni, ameshakufa huyo, alizungumza pale Bibi Mbuya, lakini vijana hawa hawakusimamisha kabisa kile kipigo. Bibi Mbuya aliendelea kukata viuno vya viduku tu na sasa alikuwa anaonekana akiwa anaongeza spidi. Niacheni nawaambia, kuna hatari kubwa sana inakuja. Mchukueni nje tuondoke. Hapo sasa kina Kadoda walitoka mtoni na kumkabidhi mapanga bibi yao ambaye huyu aliyepokea kwa shida na huku alikuwa anacheza kiduku vile vile. Mashali yamenichezo. Kuna hatari kubwa sana inakuja na tena ipo karibu sana na sisi. Fanyeni haraka sana tuondoke. Dakika moja tu baadaye walikuwa wameshapotea pale mtoni. Wakati ule pia walikuwa wamepishana na Fadhila ambaye huyu alikuwa anaingia kwa spidi pale mtoni na huku alikuwa ameshikilia kisu mkunjo mkononi. Akadua mara baada ya kumwona Yenda alikuwa amelala kwenye maji aliyokuwa ametapakaa damu. Akamkagua baadhi ya sehemu ambazo zingemjulisha kama alikuwa ni mzima ama alikuwa amekufa. Alimgusa kifuani na kwenye mkono pia, na kisha akamchukua na kuelekea kwenye kina kirefu cha maji na kuzama naye. Safari ya kurudi kwao sasa ilianza. Huko nyumbani sasa Isabela alipoona ile mapanga yalivyoloa damu, moyo wake ukaripuka kweli kweli, na pia kilichomzidisha hofu zaidi ilikuwa ni tabasamu baya na la kutisha la bibi yake ambaye huyu alikuja moja kwa moja alipokuwa amekaa ya Isabela. Isabela aliwatazama kina Kadoda pamoja na Kinji ambao hawa walikuwa wamembeba nje nje tu. Aliona walikuwa wanamuingiza ndani na kisha wakatoka na kuanza kupongezana. Wakati anajiuliza wanapongezana kitu gani, mara akastuliwa na sauti ya bibi yake. Wewe hebu safisha ya mapanga na kisha nenda mtoni katazame mzoga wa hawala yako. Hapo binti huyu alijua kabisa kitu gani ambacho kimetokea. Kwanza alikuwa anasikia kizukuzuku cha ghafla. Akajaribu kusimama lakini miguu yake ilikosa kabisa nguvu. Akajikuta akiwa anayumba na kukaa chini pasipo kujali kidimbwi cha maji ambacho hiki kilikuwa kimetokana na maji machafu yaliyotumika kuoshewa vyombo. Hapo alianza kuangua kilio cha nguvu kabisa Isabela akiwa anamlilia mpenzi wake ambaye huyu alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa ameuawa na ndugu zake hawa. Kilikuwa ni kilio ambacho kilikuwa ni kama burudani kwa Bibi Mbuya pamoja na vijana wake. Kiukweli ilitia huruma kweli kweli. Isabela alikuwa anaamini kabisa kwamba mpenzi wake alikuwa ameshapoteza maisha, na tena amepoteza maisha kwa kushambuliwa na mapanga. Aliumia sana Isabela, maana alikuwa anayahisi mateso aliyoyapata mpenzi wake kabla ya kifo hicho cha kinyama, na tena mbaya zaidi alikuwa amekufa wakati akiwa anamsubiria yeye. Isabela akajiona kwamba alikuwa amesababisha kifo cha mtu ambaye alikuwa anampenda. Aliwachukia wote waliopo mbele yake, kuanzia bibi yake na wakina Kadoda wote. Alilia sana Isabela kiasi cha kufikia kiasi cha kuomba Mungu amchukue na yeye pia. Wakati ule pia bibi yake pamoja na kina Kadoda walikuwa wamekaa pembeni tu wakiwa wanamcheka Isabela. Wakati Isabela akiwa anaendelea tu kulia na huku alikuwa amekaa kwenye dimbwi la maji, mara akashtuka kuona kwamba kile kidimbwi cha maji kilikuwa kinaanza kummeza, kwa maana kwamba kilikuwa kinaongezeka urefu, na kwa yeye alikuwa anazama ndani yake kidimbwi kile, na kwa yeye alikuwa anazama ndani yake kile kidimbwi. Hapo akasimamisha kilio na kuanza kujiokoa, lakini hakuweza kabisa, kwa sababu ndio kwanza alikuwa anaona kwamba alikuwa anazidi kuzama kwenye tule maji ambato hata kwenye ndoo tusingejaa kabisa, na sasa alikuwa amezama mpaka tumboni kabisa. Mwanzo akina bibi walizani kwamba Isabela bado alikuwa anamlilia mwanaume wake, lakini wakastuka baada ya kuona zile kelele ni za kuomba msaada. Ndipo sasa walipomtazama na kuona kitu gani ambacho kinamtokea binti huyu. Kuna vile akina Kadoda wakamsogelea kwa haraka na kisha wakamkamata mkono na kuanza kumvuta, lakini bado haikuwezekana kabisa, maana ilikuwa ni mgumu sana kuvutika. Kadoda aliongeza nguvu na kisha kuanza kumvuta zaidi, lakini bado haikuwezekana kabisa. Isabela alizidi kuhisi kuna kitu kilikuwa kinamvuta kwenda chini, na tena kilikuwa ni kitu chenye nguvu kweli kweli. Akaingiwa na hofu kubwa kweli kweli.
Alihisi labda pengine ilikuwa ni adhabu kutoka kwa ndugu zake na Yenda, labda walikuwa wanahisi kwamba yeye ndiye alikuwa amesababisha kifo cha Yenda. Bibi Mbuya mara baada ya kuona mambo ni magumu kweli kweli, alikimbilia ndani kwake na ile kuingia tu akasaula nguo zake zote na kubakia mtupu kama alivyozaliwa. Akachukua kile kibuyu chake na kisha kutoa kitu ambacho hiki kilikuwa kinafanana kabisa na kichwa cha mwewe kilichokauka. Akachukua tena vijiti kutoka kwenye kile kibuyu akatafuna na kisha kutemea kwenye kile kichwa cha mwewe, na huku alikuwa anazungumza maneno yake kwa lugha ambayo haikuwa inaeleweka kabisa. Na muda ule pia alikuwa anazunguka chumba kizima, lakini ghafla mashale yake akacheza kama ilivyocheza kule mtoni. Akashikilia makalio yake na kisha akashikilia tena kwa mbele. Alionekana akiwa anahangaika dakika kadhaa, na huku sura yake ilikuwa imekunjamana kwa hofu kweli kweli. Aliendelea tu kuhangaika na huku alikuwa anajishika sehemu zake nyeti kama vile kuna vitu vilikuwa vinamchoma choma kwa dakika mbili mbili. Alipoona sasa imezidi, alichukua gauni lake na kisha kulikobeka katika mwili wake na kutoka nje. Huku alikuta mambo yalikuwa yamezidi kuwa mabaya zaidi, maana hakumwona kabisa Isabela zaidi ya Kinje pamoja na Kadoda ambaye huyo alikuwa anavuta nywele tu za Isabela bila mafanikio yote kabisa, mpaka ikafika kiasi cha kunyofua nywele zenyewe kabisa. Na kwenzake yani bibi pamoja na Kinje walikuwa wamebaki tu wanashangaa. Na kumbe basi Isabela mara baada ya kuhangaika kujinasua kutoka kwenye vile vimaji akiwa anasaidiwa na kakake Kadoda bila kufanikiwa, akajikuta akiwa anavutwa kwenda chini mpaka ilipofikia shingoni na kubaki kichwa tu kikiwa nje. Ndipo sasa alipoanza kuwa na mabadiliko, licha ya kwamba pale chini hapakuwa na dalili ya mto, lakini cha kushangaza ni kwamba sehemu yote ya mwili wake iliyoingia ndani ya kile kidimbwi cha maji alikuwa anahisi kwamba iko ndani ya bwawa kubwa sana la maji. Na kabla hajashangaa vizuri, alihisi kwamba mwili wake ulikuwa unakosa nguvu kabisa, pamoja na kizunguzungu kikali kikamshika, ikafuatiwa na giza zito usoni mwake. Alikata moto pale pale, na ndicho kipindi ambacho akina Kadoda waliona akiwa anavutwa kwa spidi kwenda chini na kuzama kabisa. Kule chini Isabela sasa alizinduka na kujikuta yuko ndani ya maji. Akabana pumzi zake kama wanavyofanya wazamiaji wa kwenye maji. Alifanya vile kwa dakika kadhaa, lakini akaona kulikuwa na tofauti kidogo, maana aliweza kuona vizuri kabisa bila kubugudhiwa na maji. Alijaribu kutoa mikono yake mdomoni na puani, akaona kwamba alikuwa anapumua vizuri kabisa kama yuko nchi kavu tu. Akatazama kushoto na kulia, hakuna kitu kabisa zaidi ya eneo lote kuzungukwa na maji, kuonyesha kwamba yuko ndani ya mto mkubwa kweli kweli ambao huu ulikuwa umefunikwa na ardhi. Alipotazama nyuma yake alishtuka kweli kweli. Je, Isabela alishtuka mara baada ya kuona kitu gani mara baada ya kutazama nyuma? Na ni kwa nini azamie pale kwenye kidimbwi na kwenda chini ambako aliona kwamba kulikuwa na bwawa kubwa la maji? Ni kitu gani kilichokuwa kimetokea? Na hatima ya Yenda je? Alikuwa amefariki dunia ama namna gani? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Isabela. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.